Shukrani sana Sechelela Kongora. Serikali imeahidi kuwawezesha Watanzania wakiwemo wazalishaji wadogo wa bidhaa mbalimbali kwa kuwajengea uwezo wa kuzalisha bidhaa zenye ubora ili waweze kumiliki uchumi wa Tanzania ya viwanda. Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, Profesa Adolf Mkenda kwenye mkutano wa wazalishaji wa bidhaa za ngozi na kuwataka wazalishaji hao kuunda viwanda vidogo vidogo ili iwe rahisi kusaidiwa.
Matamanio makubwa sana ya kujenga uchumi wa viwanda, na tungependa zaidi viwanda vijengwe na wazalendo. Tunataka kila mtu ajenge viwanda, yeyote anayekuja, atoke Ulaya, atoke wapi, lakini TanTrade muwe wabunifu, tusaidiane ili mtu akizalisha viatu vyake anazalisha 50 nini nini, vikae mahali ambapo TanTrade isaidie kutangaza kwamba kuna viatu vya Tanzania, na wewe uweke brand.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade Edwin Rutageruka amesema wapo tayari kuwapa mafunzo wajasiriamali ya namna watakavyoweza kupenya kwenye masoko mbalimbali ili kukuza sekta hiyo ya ngozi.
Tawapa mafunzo ya ujasiriamali bila gharama yoyote ndani ya ukumbi huu huu. La tatu, kwa sababu tuna mpango wa kuanzisha kitu kinaitwa Saturday Market, gulio la Sabasaba, la Jumamosi, na tunafanya sasa hivi utafiti, na Mheshimiwa Makonda alipokuja Sabasaba hapa alisema ili atatuunga mkono kwa nguvu yote. Kwa hiyo wadau wa kwanza tunawatarajia katika Saturday Market itakuwa ni nyinyi hapa. Kwa hiyo muwe tayari kutuunga mkono.
Mkutano huu ambao umeenda sambamba na maonesho ya bidhaa za ndani umeandaliwa na TanTrade kwa kushirikiana na Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji kwa lengo la kuwakutanisha wadau wa serikali na sekta binafsi kujadili fursa, changamoto na mikakati ya kuendeleza sekta hiyo ambayo ina mchango mkubwa kwenye uchumi wa taifa.